Naam, karibu sana sana katika sehemu ya 25 tukiendelea na simulizi yetu nzuri sana iendayo kwa jina la Kosa la Nani. Mtunzi wa simulizi hii ni Hamisi Mpendo JR. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari ya simu 0719250141. Msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712505163. Tulipoishia sehemu ya 24. Kumbe wakati akiongelea hayo Sikujua alikuwa akajibana nje kwenye dirisha usawa wa sebule, yote akayanasa vilivyo kunako sikio zake. Akaelewa mpango wa kando unaoongelewa juu yake. Papo hapo akafikiria njia sahihi ya kukwepa watu hao. Kubaki kama mwanafamilia kulimaanisha hatakuwa na ujanja wa kukwepa. Hakutaka yamtokee hayo, na ndio maana akazidi kuifikirisha akili yake zaidi na zaidi. Ghafla likamjia wazo la kutoroka, na ndio aliliona litamfaa kiasi cha kutingisha kichwa chake huku akitabasamu. Aliona bora kuwaacha Soremba kuliko kupangiwa ndoa ya kibabe isiyo na makubaliano ya pande zote mbili. Twende kazi na Sikujua, tunaendelea. Mpango wake hakutaka kuuchelewesha tena, akaingia chumbani pake na kuanza kupakia nguo kunako naye alipanga kutumia usiku wa siku hiyo kutimkia kusikojulikana. Akiwa kwenye upangaji wa nguo, mara kitu kama kipande cha nyororo kikasikia kikitoa sauti kutoka sakafuni. Swala la upangaji wa nguo akalisitisha kwa muda. Akili na umakini wake akaupeleka kunako sauti ya kile kitu. Akapeleka mkono, akakikagua, akabahatika kukigusa kikiwa chini ya begi. Akakikamata kisha akaibua kwa juu. Ha! Mshangao ukawa kipaumbele. Alichokiona kilimfanya atabasamu huku akiyafumba macho yake kwa hisia zenye ukweli ndani yake. Kama niwazavyo ni kweli, basi cheni itakuwa ndo kipimo changu. Nisipoiona nitaamini imepotea na roho ya Bahati, lakini pindi nionapo, basi mwenye cheni si mfu. Aliyakumbuka maneno yake ya kiujasiri aliyoyatamka jana yake. Cheni iliyosadikika imepotea leo imerejea himayani mwake. Hakika jambo hilo lilimfurahisha sana. Aliamini ampendaye huenda ni kweli yupo hai. Akatabasamu rohoni, kisha akaipiga busu cheni hiyo na kupanda kitandani. Wazani naweza kukusahau ikiwa uliniaminishia mwenyewe kuwa nikiwa karibu na cheni hii ni sawa nipo nawe. Japo yamevuma mengi juu ya uhai wako, eti umekufa, lakini imani yangu inakemea pepo wa mauti kwako. Hata tegemeo langu lipo sawa na niaminivyo, ni dhahiri u mzima na tutakuwa wote hivi karibuni. Nakupenda sana Bahati wangu. Kama ungepata bahati ya kutumbukia chumbani kwake, basi ungehisi mtu huyu anakaribia kudata. Alikuwa juu ya godoro akiongea na cheni aliyoipa jina la Bahati. Utaniona si ati Bahati. Tofauti yake na chizi labda ni mavazi, lakini suala la kuongea peke yake aka alilingana na wasio na akili timamu. Alitumia dakika takribani 10 na ushie ndipo alipopata ridhisho la moyo. Baada ya hapo akarejesha begi alipolitoa. Wazo la kutoroka akalitupia kando. Hakuwa na sababu za kufanya hivyo, ikiwa tumaini la kuonana na Bahati limerejea kwake. Akaichukua ile cheni kisha akaificha mahala, akatoka mpaka sebuleni. Zile hasira hazikujulikana zilipo. Hivi sasa alikuwa mwenye furaha kiasi cha kuwashangaza wazee. Jamani, mbona mmepoa hivyo? Wekeni ile CD ya Zarina basi tuangalie. Kauli yake iliambatana na vitendo, ambapo aliliendea kasha la CD na kuitafuta CD aitakayo. Punde akaivagaa cover yake jina The Power of Love. Hiyo ndio imhusishaye Zarina. Ubora wa matukio yaliyomo humo kamwe haishi kuyatazama. Hata alipoiona akaitumbukiza dekini, akarudi sofani kisha akamakinika TV. Ucheshi wake wa ghafla uliomwingia mtu huyo ukawafanya wenzie wahisi labda swala la kuolewa kalikubali kwa mikono miwili. Hawakujua kama mwenzao kafurahika na yake, na laiti wangelijua wasingefurahika naye hata kidogo. Wewe Sikujua. Abe bibi, umepokeaje ujumbe uliopatiwa na mama yako? Sikujua hakulitoa jibu la kauli.
Badala yake alitabasamu akitazama pembeni. Hali hiyo inayotambulisha aibu ikazidi waaminisha kuwa yu tayari kwa ndoa. Tabia mpya Sikujua ikaanza kuwapendeza wamleao. Waliamini kama akakubaliana na ndoa basi kawa mtoto msikivu aliyemiliki uelevu. Hatimaye CD akaitazama ikamalizika. Baada ya maliziko hilo, Sikujua aliwaaga nduguze kuwa anaelekea mahala, hatokawia kurejea. Akapatiwa ruksa ya kutoka kwa sharti la kutekeleza ahadi yake. Kabla hajaanza kuongoza kule aendapo, akasimama kwa sekunde kadhaa. Kuna kitu alihisi ni muhimu kunako safari yake. Akarejea tena, kisha akaingia chumbani kwake. Aliendea begi la nguo na kulifungua, akapitisha mkono wake ndani, kisha akatoa kitu akitakacho. Alikitazama kitu hicho kabla ya kukifutika maziwani. Baada ya hapo akatoka tena nje, akashika njia iendayo Maputo. Kuna jambo lilomtuma kichwani mwake. Jambo hilo hakutaka kulikawiza, aliona ni bora kulikamilisha haraka, kwani ni muhimu sana kwake. Aliongoza moja kwa moja mpaka Mama Bahati alipoona ujio wa Sikujua alifurahi sana. Akautandika mkeka kisha wote wakajiweka mkekani. Karibu sana mama. Asante sana mama. Shikamoo. Waliamkiana kwa namna ya kuipa nafasi heshima. Muda mfupi maamkizi yao yakafika tamati. Mama, nimekuja na mazungumzo. Ngoja kwanza. Kabla ya kuanza mazungumzo, Bahati alijiinua akaelekea ndani kwake. Dakika tatu akarejea akiwa na ubavu wa fenesi pamoja na mafuta ya kupikia, bila ya kusahau kisu aina ya ngotamu. Vitu hivyo akavitoa karibu na mwili wa Sikujua, kisha akatoa karibisha la mgeni wake. Punde si punde mazungumzo yakaanza, huku mikono ya Sikujua ikikamatia pande la fenesi. Kama nilivyokuambia hapo awali. Ehe, ni mazungumzo gani hayo? Nyanda mbili za fenesi zilimtosha kumfanya Sikujua aweke pande lake juu ya mkeka. Akajifuta mdomoni kwa msaada mtandio wake, koo lake akalihisi linakauka, hivyo akakohoa kidogo ili kuliweka sawa. Baada ya hayo machache akajiona yupo fit, akamtazama Bahati kwa macho ya userious, kisha akamwambia, mwanao Bahati yupo hai. Unasema? Moyo wa Bahati ukavuma kwa mshangao, kifua chake kikapanda juu na kushuka, macho yake nje kama anakaribia kufa. Mwanao Bahati hajafa. Bado Sikujua kuisahau kauli yake ya awali. Safari hii aliongea huku akitumbukiza mikono yake ndani ya maziwa yake. Sekunde mbili mkono ulichomoka akiwa amekamatia cheni iliyokuwa bizi na uning'iniaji vidoleni mwake. Ushahidi wote ni huu. Wema hakuamini macho yake. Cheni iliyo mbele yake ni ile aliyokabidhisha kwa mwanae Bahati masiku kadhaa nyuma. Akawa anatetemeka midomo kwa uoga. Dhanio lake tayari lilizani kwamba amuonaye mbele yake ni kibaraka wa majini. Hisia zake potofu hazikuishia hapo. Aliwaza tena kuhusu Bahati, labda alikuwa ni mtoto wa shetani na ndio maana walimuokota porini. Akazidi kuogopa. Fikira zake zote zilitokana na uoga uliomvagaa. Ijapokuwa jioni pevu ilikuwa karibu na dunia, huku wingu la mvua likitawala mawinguni, lakini mwili wake ulipukutisha jasho si haba. Hii ikutoshe kuthibitisha kuwa uoga wa mtoto huyo hauna kipimo maalum. Wakati hayo yakiwa akilini mwake, mwenyewe alibaki kaganda huku nguvu zake zikimsaliti, hivyo zikamwacha kutepeta kama soksi za mtumba. Mama, mama, yes, no, na abe. Gando wake wa uoga ukamfanya apate kigagaziko pindi alipoitwa. Aliitikia akiwa hajui kaulizwa nini. Akatuliza akili yake, kumbukumbu juu ya sababu zilizomfanya agande ikamjia kichwani, akamtazama aliye mbele yake. Hivi unafahamu uchungu wa mwana? Akatupa swali lenye hisia kali huku akiwa kilioni. Jambo hilo likamfanya Sikujua aone kasha ya munya, naye akatekwa na hata yeye hakuwa na uhakika juu ya kile alichokiongea, ila nguvu ya mapenzi ilimpa uraghai kwa kiasi fulani. Alijuta kwa nini kafanya upuuzi kama huo. Akajikuta kalikoroga ligi analoshindwa kulinywa. Maji aliyoyavulia nguo yakaribia kumshinda kuyaoga. Swali aliloulizwa hakulijua limetokea kwenye topic ya somo gani. Ule mgando ukahama kutoka kwa Bahati kisha ukamwingia yeye. Hivi unafahamu uchungu wa mwana? Hivi unafahamu uchungu wa mwana?
Swali likaulizwa tena kwa mchepuo sana alivyoulizwa awali. Hapo ndipo akili ya Sikujua ilipofanya kazi ya haraka katika uchanganuzi wa mambo yaliyo mbele yake. Kukaa bila ya kutoa kauli kulimaanisha ataulizwa maswali mengine ambayo huenda yakamshinda. Njia pekee ya kuepuka maswali hiyo ni kulitoa jibu litakalomridhisha muulizaji. Japo hakuwa na uhakika juu ya jambo hilo, ila aliamini siku zote ajali kazini. Na ufahamu fika mama, na ndio maana nipo hapa kuelezea ukweli. Tafadhali wazo baya juu yangu lifute na unijengee imani. Aliupata ujasiri uliomfanya utoe jibu huku akiwa hana shaka na jibu lake. Hapana, hapana, labda umeota. Sijaota mama, nimekutana naye live akanipa hii cheni na kiasi cha pesa hichi, akasema nikuletee. Noti tatu za shilingi 10,000 10,000 zilizotengeneza jina la 30,000 zikamtoka Sikujua, zikamfikia Wema, zikapokelewa kwa wasiwasi. Mama Bahati bado alihisi hayuko sawa kiakili, angalau alianza kuyaamini maneno ya Sikujua, lakini upande mwingine hakuyaamini. Mwanangu yuko wapi? Usijali mama, yu karibu kurejea kwako. Hapana, hapana, wewe ndio umemficha mwanangu. Leo tunaonyesha alipo. Uhalisia wa mambo ukawa hivyo. Wema akasimama wima, akawa hatamaniki kwa hasira. Alibatilika ghafla, akili yake ikamtuma vibaya juu ya maelezo ya Sikujua. Akamshika mkono kisha akaanza kumvuta. Mama, mbona hivyo lakini? Leo lazima ufike polisi, muuaji mkubwa we. Hakuwa na utani hata chembe, alizamilia kumfikisha Sikujua kunako kituo cha polisi, kwani alimtilia mashaka dhidi ya mwanaye. Mara baada ya uondokaji wa Sikujua nyumbani kwao, Jingalao naye akaaga kuwa anakwenda mahala kuongea kuhusu mipango ya ndoa. Aliupata msukumo mpya mara tu aliposhuhudia hali ya Sikujua ambayo ilionyesha yupo tayari kuolewa. Naye akaelekea Maputo kunako makazi ya rafiki yake, akazipiga hatua za haraka haraka, hatimaye akafika nyumbani kwa mzee Mrema. Hata alipofika hapo alikutana na Riziki akiwa busy na utengenezaji wa kahawa. Hiyo ndiyo biashara aifanyayo Riziki tangia baba yake akutane na ghasia za polisi. Bahati nzuri Riziki hakuwa anachagua kazi, aliamini kazi ni kazi ili mradi apate riziki. Riziki, ujambo? Oh, sijambo, shikamoo. Marhaba, baba yupo ndani? Ya, ndio. Sawa. Jingarao akatumbukia humo ndani, akamkuta rafiki yake akiwa amejituliza akiwaza haya na yale. Wakatoleana salamu, kisha Jingarao akaketi chini. Nimekuja rafiki yangu, nataka tuzidi kuimarisha urafiki wetu. Iki vipi? Jingarao alitoboa dhamira yake ambayo Mrema alipokea kwa wingi wa mikono huku akiwa kwenye furaha. Aliamini ni kweli hiyo itakuwa njia nzuri ya kuufanya urafiki wao unenepe. Ulichokisema umekiwania au kimekutoka? Alihisi labda taarifa hiyo imekosewa, lakini alimaanisha kuwa haikukosewa. Hapo akazidi kufurahika akishukuru huku akiutoa mkono wa heri kumpatia Jingalao. Wakashikana mikono takriban dakika moja, kisha ukafanyika muungano. Jingalao alikuwa radhi kutoa noti mbili za 5,000 kumpatia Mrema. Baada ya hapo akarejea kwake. Mrema akiwa ndani tafakari vyema taarifa ya Jingalao, kila afumbapo macho yake ni kama anaiona taswira ya Riziki akiwa kwenye ndoa, japo bado mwanaye hakuambiwa lolote juu ya suala hilo, lakini aliamini hawezi kumwangusha. Jioni ya siku hiyo, mara baada ya Riziki kutoka mihangaikoni, akaketishwa chini kisha akapatiwa taarifa ihusianayo na yeye kuhitajika kuoa binti kutoka katika familia ya Jingalao. Riziki hakupinga, sababu ya kukataa hakuwa nayo, kwani aliahidiwa kuwezeshwa baadhi ya mambo yaliyompitia kando. Kwanza ni lini hasa? Kwa maelezo niliyopatiwa ni kwamba haitachukua miezi miwili kutoka sasa. Sawa baba, mimi niko tayari. Wakafikia muafaka. Hapa Sikujua, pale Bahati, kule Riziki. Wanasema mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Hivi uliwahi kujiuliza nini hatima yake? Vipi kuhusu Sikujua, itakuwaje akifikishwa kituo? Wewe usikose kuungana na mimi DirectorOen, lakini ikiwa ni utunzi mzuri wa Hamisi Mpendu JR katika sehemu ya 25.
Taweza kukujuza majibu ya maswali yote hayo na maswali yote ambayo ukijiuliza kutoka sehemu ya kwanza mpaka iliyofikia. Mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment kupitia nambari ya simu 0712 50 51, lakini pia kwa kudownload 63, lakini pia kwa download application yetu Play Store unaweza ukapata simulizi hii zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Asante na asante.